Subscribe Mwananchi Digital.
Fulani, na wakaliona swala hili ambalo kimsingi tumelifanya ni la utovu wa nidhamu. Ninasema kikatiba wana ruksa ya kufanya hivyo kabisa na wala hawajakosea, na pia nawapongeza kwa kweli kwa kuchukua hatua za haraka ili swala hili lisiendelee kuleta taharuki kwa watu na kwa wanachama, kwamba wamekubali kutumia hata njia za kisasa zinazokubalika kidunia. Na always ndio nasema chama cha Chadema kina watu ambao ni genius, ni watu ambao siasa zao ni dynamic, zinaangalia dunia inafanya siasa za namna gani. Kwa hiyo hata hili nafikiri wameiga mahala ya nchi zetu zilizoendelea kwamba wameitisha swala la kamati kuu kwa kutumia video conference na wamefanya maamuzi. Bila shaka hili jambo lilionekana ni la dharura, na hata kuchukua hatua, wamechukua hatua kwa mujibu wa katiba kwamba ni jambo la dharura, lihitaji kusubiri kupata maelezo ya siku 14 ya kila mtu aliyetuhumiwa. Kwa hiyo sisi tunasema wamechukua hatua ambazo ziko ndani ya misingi ya maamuzi kupitia kwenye katiba yetu ya chama. Lakini na mimi binafsi sijui wenzangu ambao wamevuliwa wanachama, ingawa umemkosea mtu mmoja ambaye ni Anthony Komu, naye ni miongoni mwa watu ambao adhabu iliyotolewa ni kufukuzwa chama mara moja, kwa maana kuanzia baada ya ile tamko lilipotoka. Kwa hiyo upande wangu, kwa sababu nalizungumza mwenyewe, sijazungumza na hao waliofukuzwa wengine, mimi nimepokea na kamati kuu imefanya kazi yake inayopaswa, ila kwa manufaa ya chama mimi ningependelewa, japo sina haki ya kuchagua adhabu ya kupewa, lakini kwa mustakabali mzuri wa chama kilichokuwa changu, ilikuwa ni busara wangenipa hata siku au hata siku hii walioamua. Hata mimi mwenyewe hapa hapa Dodoma nilipo, wangeniweka kwenye video conference wakanioji, japo wakapata picha toka upande wa pili, badala ya kusikiliza upande mmoja badala ya kusikiliza upande mmoja na wakaamua. Mimi nafikiri bado hawajanifanyia haki, hawajanitendea haki na mimi kwa kuwa nina nafasi ya kukata rufaa mbele ya baraza kuu, ni kitu ambacho nitajadili na rafiki zangu, wadau wangu na wanasheria wanishauri, je, kuna haja ya kukata rufaa kama katiba inavyozungumza au niache nayo nikubaliane na hii adhabu ambayo nimepewa, na pia ukitilia maanani kwamba nimeshatangaza baada ya tarehe 28 si mimi najivua ubunge, na ubunge hata hizi hatua walizozichukua wao wamesema wamenivua wanachama, lakini hawajasema kama wameniondoa bungeni. Bila shaka wameheshimu kwamba walionipigia kura ndani ya mji wa Bukoba wengine sio wanachama, na unaweza ukakuta wengi si wanachama, wanachama ni wachache, lakini hata ndani ya wanachama kuna ambao hawakunipigia kura na nawafahamu, baadhi nawafahamu. Kwa hiyo nashukuru kwamba chama hakikunitoa bungeni, kwamba hawakulizungumzia kabisa kuhusu ubunge wangu. Kwa hiyo nitaendelea kuwa mbunge na nitasindikizana na hizi siku zilizobaki mpaka tarehe 28, then niende nikastaafu. Kwa hiyo hata ile haki yangu ya kurudi kwenye wanachama kuomba ngazi ya pili nisikilize, nitaiomba kama wanasheria watanishauri hivyo, nitaiomba nikiwa nimeshastaafu ubunge. Kwa hiyo nafikiri nimetoa picha.
Subscribe Mwananchi Digital.